Wahenga wanasema mchelea mwana kulia akwenda
Ujue pilau inakuja. Nisikia mchele ya bwana, kumbe sio mchele.
mchelea mwana kulia kulia wewe, si ndio? Jamani, tunafahamu kabisa kwenye familia ndiko sehemu pekee ambapo mtoto ama niseme watoto wanapata kurithishwa tabia njema, wanapata kurithishwa maadili, wanapata kurithishwa utamaduni, vile ambavyo wazazi wanapenda watoto wao kukua. Na ndio maana watu wanasema Masai kwamba kulea mimba sio kazi, kazi kumlea mtoto, kwa sababu kuna mambo mengi hapa katikati lazima wazazi wayasimamie yaende sawa, ndipo mtoto naye aonekane mtoto.
Kasi kulea ile kidong'oi
Yaani hata wazazi wapate furaha kwamba anavyosema, aya, yule mtoto wa fulani, yule mtoto wa ukoo wa fulani.
inaonekana kweli
Lakini lazima kuna kazi hapa ifanye nini?
ifanyike hapo
Lazima kuna kazi ifanyike. Wangapi tuna watoto? Mimi nataka kufahamu kwanza. Kaka ana wangapi?
wote.
Mmoja. Baba? Ehe. Muda gani unapata wa kuongea na watoto wako baba?
Ni muda mchache sana.
Muda mchache, hebu tuelezee muda mchache waaje.
Hii mimi naweza kusema kwamba inatokana na faida, yaani kila kitu kina faida na hasara yake. Hapa tupo kwenye hasara ya maendeleo. Yaani ile kipindi cha muda waliokuwa wanakaa huko nyuma watu ambapo wanakaa na watoto wao kwa muda mrefu, kwa sababu maendeleo yale hayakuwepo. Nitalima, nitarudi mchana mpaka kesho ninavyoenda kulima. Lakini sasa hivi ndio hiyo movement zimekuwa nyingi.
Mjini ukitoka sasa hivi asubuhi nenda kuhangaika, unaweza ukarudi saa 5 saa 6 kutoka. Ushaelewa? Wewe unamaanisha hata kama umemweka mfanyakazi pale au mke wako yupo, lakini ule umakini wa mtoto kwanza haupo.
Unaona kazi kule kwetu asafari kuliko msadala
Haya, sasa umeona kuna mengi kwa sababu wachache wana wazazi, lakini hata wengine ambao hawana wazazi, swala la ulezi watu wengi tunalifahamu. Tukapate maelezo kuhusiana na umuhimu wa malezi ya watoto, yaani umuhimu wa wazazi kuwalea watoto.
namna
Kwa mimi ninavyoelewa, malezi bora ni yale ambayo yanafuata utaratibu, utamaduni na mambo ambayo yanakubalika kwenye jamii husika. Umri wote wa mtoto unapaswa kuwa chini ya uangalizi wa mzazi kuanzia mtoto anapozaliwa, kwa maana mwaka 0. Kwa sababu tunasema kila kundi la umri fulani kuna mahitaji ya mtoto ambayo anahitaji. Lakini ya pili, tunaweza tukaona ama tumeona watoto wengi ambao wamelelewa na watu baki wanakosa zile stahiki za msingi. Inawezekana baba angependa mtoto wake aende shule, baba na mama angependa mtoto apate chakula kizuri, baba na mama angependa mtoto aende kwenye ibada, lakini inawezekana anayemlea hampitishi kwenye haya yote. Tunasema mtoto anakuwa kwa maelekezo ya mtu wa karibu ambaye ndo mzazi. Kwa hiyo kama mtoto analelewa na mzazi na anafanya yale ambayo wazazi wangeweza kuyafurahia na kumtia moyo ili aendelee kuyafanya. Kwa mfano, mtoto anaposhiriki kwenye kazi za nyumbani anahitaji kupongezwa. Kwa mzazi anapomsifia kwamba vizuri sana, endelea, maana yake inampa hamasa yule mtoto kuendelea na ile tabia. Na tunasema ukubwani yule mtoto anaweza akaionyesha ile tabia. Mtoto anapokuwa na mzazi, basi mzazi akimwonyesha upendo, akimwonyesha furaha, inamjenga kisaikolojia na baadaye anaweza akaja kuwa mtu ambaye anafanya mambo mazuri kwenye jamii. Kuna baadhi ya watoto wanatengeneza hiyo tabia nyingine ambazo tunasema moja ni kujikana, tunasema denial. Anaweza akawa amejikana mwenyewe kwa sababu tu alikosa malezi ya wazazi ama malezi mazuri kwa wazazi. Kwa hiyo kujikana ni pamoja sasa na kuanza kufanya mambo ambayo kwenye jamii tunasema hayakubaliki ama tunasema ni antisocial.
Haya, tumeona kwamba kuna wazazi wengi sana ambao sasa hivi wanakosa muda wa kukaa na watoto wao na kuwalea.
ndio.
Umeona, kwa hiyo wanatumia njia mbalimbali ambazo kama zingine tumeongea hapa. Lakini jamani, kwani ni kweli watoto wakilelewa na watu wengine wanakosa malezi bora?
Inategemea hasa masuala ya wasichana wa kazi, ndio mara nyingi wanabadilisha tabia za watoto. Mwingine anakuwa ashafanya kazi sehemu nyingi, kwa hiyo yani anajua mambo mengi, tofauti hata na kusema yule umemtoa kijijini leo anakuwa bado bado, yani ile ndo Labda kupitia TV ama kusikiliza taarifa ya habari, redio, nini. Lakini wengine wanakuwa hizi kazi nimefanya mara ngapi bwana, mbona yule fulani nilikuwa nampiga na hamna aliyekuwa anafahamu, mbona yule fulani nilikuwa namfanyia hivi hamna aliyefahamu. Kwa hiyo anajipa moyo kwa hata nikifanyia kitu fulani hamna atakayejua.
Kwani malezi bora ni yapi hasa tunayotaka watoto wetu wawe nayo?
Kubeba mtoto mpaka ikue.
Labda malezi bora ambayo kwa fakta mbili ambazo zinaweza zikaleta maana kwamba malezi bora, mtoto kwanza apate huduma za kijamii zile ambazo zinatakiwa. Kwa mfano apate maradhi, yani chakula, mavazi na sehemu ambayo ya kulala
ambapo wazazi mnafanya.
Wazazi tunafanya hivyo, lakini kingine mtoto, malezi bora ni mtoto kuweza kumcontrol vile vitu ambavyo vinaweza kuleta athari baadaye asiwe navyo. Labda achukulia mathalani watu ambao tumetoka kijijini. Kwa mfano labda nichukulie mimi sijalelewa na mama wala baba, nimelelewa na shangazi yangu, lakini kwa sababu nilikuwa nimefundishwa utamaduni wa kule na sikuweza kubadilika. Kwa hiyo nataka nilete mada kwamba sio kila mlezi analea vibaya. Kuna walezi wa aina mbili. Anaweza kukawa labda hujalelewa na baba na mama, lakini ukalelewa na mtu mwingine naye akakulea vizuri tu na ukakuwa katika maadili.
Kama mtoto akikosa malezi ya wazazi wote mbili, akakuwa na malezi ya mzazi mmoja tu, anapata matatizo gani ama athari gani baadaye kwenye maisha katika makuzi yake? Eti akipata malezi ya mzazi mmoja.
Akipata malezi inakuwa vipi? Kwa mfano labda natoa mfano kama sisi vijana, kwa mimi hapa. Mimi nikilelewa labda from beginning nimelelewa na mamangu, ukawa ukijua mimi kwa baba mapenzi hayatokuwepo.
Unasema?
Mapenzi kwa baba mimi hayatokuwepo.
Unasema kweli?
Kwa sababu ni mtu ambaye ndo niko naye karibu na kila kitu, yani kila muda nakuwa naye yeye mama. Ni mtu ambaye niko naye close. Ni tofauti na baba. Ndio maana unafikia kwa sasa hivi sisi vijana wa umri wangu anaweza kafikia hatua kama hajalelewa na baba akamjibu anavyojisikia yeye, kulingana kuwa na zile combination mbili.
Hiyo ni kweli, kwa sababu ule upendo unakuwa yani tena kwa sababu upendo tokea ulipokuwa mdogo upendo upo kwa mtu mmoja.
malezi yanaendana na upendo,
Kwa hiyo anapo sasa wewe huwezi kuwa tena ukampenda baba kwa sababu hajakuwa na upendo na wewe.
Sinamfundisha ukiwa mkubwa.
Hamna, hakuna mtu ambaye anayebadilika mind akishakuwa mkubwa.
Yaani ukishakuwa mkubwa basi.
Ukishakuwa mkubwa basi. Yaani nachosema mimi kwa mfano kama hivi, nimelelewa na mama na nimefikia mpaka hatua hii. Babangu ndo leo nakuja, huyu ndo babangu. Yaani ile yani yale mapenzi hata ashinde yani bado
na wewe wiki mzima
ila wapo wanaotofautiana. Yupo kwa mfano mama awe na mtoto ambaye babake hamjui, panapo ndio utakapogundua, je, huyo mtoto atadai au atodai? Yaani wewe mzazi wa kike anapokuwa na mtoto ambaye babake hamjui, siku atakapofikisha umri fulani lazima ataanza kudai.
Namtaka baba.
Sasa sijui hapo inatengenezwaje.
Akimuona baba upendo itakuwa ama itakuwa hamna?
Sasa
haiwezi kuwa kama ya mama.
Kitendo cha kudai maana yake akishamjua unataka kusema ndio upendo utakuwa hakuna.
Eti
Kwanza anamdai.
Hautakuwa kama mama.
Nataka kujua babangu.
Yaani utakuwepo upendo lakini
sio kama mama, ile reaction ile ambayo inayokuwepo kwa mama haitakuwa kama ile
kama ile baba
unakuta kama mimi hapa nimelelewa na shangazi yangu. Lakini baada ya kumaliza form 4 baba alijitokeza kwamba mimi ndio babako. Mimi nikamwambia kama wewe ni babangu
lazima nimuulize. Ulikuwa wapi?
Nikamwambia from where? Umetoka wapi? Kwa sababu mimi tangia mdogo babangu wazazi wangu walifariki. Sasa leo unakuja alifariki mamangu. Sasa unakuja leo unaniambia wewe ni babangu. From where?
Haya, from where?
Ukakubali kama hiyo ni from where, kama ni baba kweli ama mpaka sasa hivi
sio baba, hata kwa mama, hata kwa mama
zile imani inakuwa ndogo.
Yaani ngoja, imani inakuwa ndogo japo sasa Ni babangu lakini imani inakuwa ndogo.
inakuwa ndogo.
Yani inakuwa bado nasema ile feeling inanifeel kwamba huyu sio, inawezekana sio baba mwenyewe.
Labda
labda
kuteremsha abiria, mada yetu inaendelea kama kawaida. Baada ya kuteremsha abiria, mada yetu inaendelea kama kawaida.
Lakini sasa jamani, kuna wale wazazi ambao mtoto ana miaka 3, 4, 5 wanawapeleka boarding. Wao huku wanachakarika kutafuta hizo hela. Je, ni sawa? Tunakubaliana na hilo swala?
Sio sahihi. Sio sahihi.
Kwa nini? Kwani kule kunakuwa kuna wazazi?
Hapa.
Mzazi kama mzazi atakuwa akae na mtoto muda wote. Kama endapo kama ameenda kazini, arudi jioni aje amuone mtoto wake, ndio malezi bora na mama akiwepo. Lakini ukisema eti amempeleka mtoto huko boarding huko, anaenda kusoma kila siku anatumaga hizo hela. Lakini mwisho wa siku yule mtoto akirudi hatakuwa na upendo tu kwa mzazi, japokuwa anamuona pale.
Mimi nadhani ni sawa kwa sababu malezi anayolelewa kule na ambayo yani na ambayo analelewa nyumbani anakuwa ni tofauti, kwa sababu hata tukisema kwamba abaki nyumbani mama aende akatafute, anakuwa ndio yale yale.
Mtoto kupata malezi ya mama na baba ni kitu muhimu. Kwanza unamjengea hata ufikiri mkubwa wa akili yake, na kuna vitu katika maisha yake atakuwa anakopi kwa kupitia baba na mama. Ushaelewa? Sasa basi unampeleka mtoto na miaka 3 akakae shule, kuna kitu gani anajifunza kupitia wewe?
Atakopi ya mwalimu.
Hapana.
Hakuna, hiyo haiwezekani.
Hiyo sio sahihi.
Kuna vitu ambavyo utavishangaa wewe ambavyo haviko katika tamaduni yenu na havipo katika familia yenu anafanya mtoto, kwa sababu tangia yuko mdogo anaishi. Na kukumbuka kuna vitu vingi vinamwathiri kisaikolojia. Miaka 3 unamtoa mtoto katika himaya yako unampeleka shule, hiyo sio sahihi.
Kwanza mtoto kama mtoto, mtu wa mwisho ambaye yani wa mwisho wa kwanza na wa mwisho ambaye anamwamini na anamuogopa ni mzazi. Hata kama ataishi na nani, lakini akirudi kwa mzazi anajua kabisa huyu ndo baba au huyu ndo mama. Umeshaelewa?
Hapo break.
Yaani kwamba mtoto hata kama atakuwa anajifunza yepi mabaya kwa watu au anajifunza mambo yoyote anayojifunza sehemu ambayo ni mbali na nyumbani, ila akirudi nyumbani, kama mzazi atachukua jukumu la kumbadilisha, mtoto atabadilishika. So unapomchukua mtoto, kama unamchukua sehemu nyingine ataenda kulelewa labda kama hivyo boarding na wapi, mtoto hataweza kukua katika maadili. Sawa, sasa hivi labda kama hivyo mzazi unakuwa na majukumu mengi, labda ya kutafuta hela kama hivyo, majukumu mengi, unakuta ratiba iko fixed kweli kweli. Huwezi kushinda nyumbani ukakaa na watoto wako kama baba au mama. Hata sasa hivi familia nzima, baba anaenda kazini, mama anaenda kazini, mtoto mnamwachia msichana wa kazi. Lakini hauwezi ukakosa kabisa hata masaa mawili ya kukaa na mtoto wako.
Kwa sababu nafikiri kwamba hata kama unafanya kazi kwa mwezi, unalipwa mshahara kwa mwezi, huwezi kwa mwezi mzima wewe uko busy tu. Hicho kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, ninachotaka niseme kwa namna iko hivi kwamba kupeleka watoto boarding mapema mno inakuwa sio vizuri. Lazima mtoto akae afike kuna umri fulani, hata kama amemaliza darasa 7, amemaliza la 7, pale unaweza kusema kwamba kidato cha kwanza aende boarding, kwa sababu tayari anajielewa. Sasa usije ukashangaa unampeleka mtoto boarding miaka 3 5, akirudi akwambia shikamoo bibi, baada ya kusema shikamoo mama.
Baada ya kuteremsha abiria, mada yetu inaendelea kama kawaida. Endelea sana.
Mi nimefurahi kwa sababu watu wengi wameongea. Unajua wazazi lazima mtoto alelewe na baba na mama.
Ndio.
Nimefurahi kina kaka wengi hapa wameongea umuhimu wa watoto pia kulelewa na kina baba.
Ndio.
Wameelezea jinsi gani ambavyo shule za hizi za boarding kupeleka watoto wadogo ambavyo hazifai kimalezi, umejua eh?
Ndio. Ndio. Kuna ile wanasema kwamba kama mtoto analelewa na nani na mzazi ya kukodisha, yaani kuchukua ile dada nyumbani, unaweka pale dada inakuja na tabia yake kutoka kabila yake. Sasa inakuja inakuwa combination, inakuwa anatengeneza ile combination ya tabia tofauti tofauti, si ndio? Ama unasemaje? Toa hoja yako hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika tu hapo kama wewe unaona kama mzazi akikuwa mtoto akilelewa na mzazi mmoja inapata matatizo gani, andika hapo.